Je, wajua?
Waswahili husema maumbile si huja. Ndio maana leo hii tunaangazia changamoto za kimaumbile kama namna ya kuwaenzi wenzetu ambao wamefanikiwa licha ya changamoto hizo. Tunatoa mifano ya watu maarufu ambao walifanikiwa licha ya changamoto za kimaumbile. Mada hii imekuwa na utata, hata kukawa na mapendekezo ya kubadilisha msamiati tunaotumia kuelezea changamoto mbalimbali. Baadhi ya watu wanapendekeza zisiitwe changamoto pia. Utapata haya na zaidi katika kazi ya dada yetu Elizabeth Mahenge au katika makala ya marehemu Profesa Walibora ambayo utayapata katika ukurasa wa Akademia mtandaoni. Stephen Hawking. Marehemu aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa Lou Gehrig ambao husababisha kufa kwa vidhibiti vya mishipa ubongoni akiwa na umri wa miaka 21. Aliambiwa hangefikisha miaka 25. Hakufa kama alivyotabiriwa. Alikazana na masomo na utafiti. Alikuwa profesa wa hesabu katika chuo kikuu cha Cambridge kwa miaka 30. Anajulikana zaidi kwa utafiti wa mashimo yasiyo na mwangaza. Kadri ugonjwa ulivyomlemea, ilibidi ategemee mashine kumwezesha kuongea akifunza na kutafiti. Helen Keller aliathiriwa na maradhi alipokuwa mdogo na akaishia kuwa na ulemavu wa kutoona wala kusikia. Alikuja kuwa mwandishi, msemi na mwanaharakati wa masuala ya wasioona na kusikia. Ludwig van Beethoven. Mtunzi huyu maarufu alianza kupoteza uwezo wake wa kusikia akiwa na miaka 20 hivi. Kazi zake nyingi ambazo zinaenziwa na wengi ziliandikwa akiwa karibu kupoteza kabisa uwezo wake wa kusikia. Nick Vujicic, mhubiri kutoka Australia ambaye pia ni mhamasishaji, alizaliwa bila miguu wala mikono. Alitarajiwa kutofikia utu uzima kwa sababu wengi walio na ugonjwa kama huo hufa wakiwa watoto. Alifanikiwa kufuzu kutoka chuo kikuu cha Griffith na kuunda shirika lake la Life Without Limbs. Zaidi ya hapo, yeye ni mwandishi, mwimbaji, mwigizaji na anapenda kuvua samaki, kuchora na kuogelea. Ana mke na watoto wanne. Franklin Roosevelt. Roosevelt aliugua ugonjwa wa polio mnamo mwaka 1921 na akapooza miguu. Hakuvunjika moyo na aliishia kuwa rais wa nchi ya Marekani mara nne. Mwanasiasa kutoka Uingereza ambaye hana uwezo wa kuona na hutumia mbwa wa kumuongoza pamoja na Braille. Amewahi kuwa na nyadhifa mbalimbali serikalini Uingereza. Steve Wonder. Mwanamuziki huyu maarufu alizaliwa akiwa kipofu. Alipata kusajiliwa katika uimbaji akiwa na miaka 11. Nyimbo zake zaidi ya 30 zimekuwa kati ya nyimbo bora nchini Marekani. Andrea Bocelli. Mwitaliano Andrea Bocelli ni mwandishi na mwimbaji wa nyimbo ambaye alizaliwa na shida ya macho. Alipata ajali akiwa na umri wa miaka 12 alipokuwa akicheza kandanda. Akapoteza uwezo wa kuona. Mikasa hii ilimsukuma kuwa mwimbaji maarufu ambaye ameuza zaidi ya rekodi milioni 75 kufikia sasa. Alex Zanardi ni Muitaliano anayeshiriki mashindano ya magari pamoja na Olimpiki za walemavu. Miguu yake ilikatwa baada ya ajali mbaya wakati wa mashindano ya magari. Alianza kushiriki mashindano ya magari baada ya miaka 3, akitumia gari maalum na kushinda mashindano mengi. Aaron Fotheringham. Aaron alizaliwa akiwa na ugonjwa wa kupooza na ikabidi atumie kiti maguru. Hilo halikumtinga kushiriki mchezo wa kusketi na akawa mchezaji wa kwanza kuruka kichwa mgomba kwa kiti maguru. Johnny Eackson Tada alipokuwa na umri wa miaka 17 alipata ajali ya gari na kuvunjika uti wa mgongo. Akawa amepooza tangu mabegani. Alijifunza namna ya kuchora kwa kutumia meno kushika brashi. Akawa mwandishi wa vitabu vya Kikristo, mwanamuziki na mhutubu. Frida Kahlo alizaliwa Mexico mnamo mwaka 1907 na kuugua polio akiwa mtoto. Mguu wake wa kulia ukapooza. Akiwa na umri wa miaka 17 alipata ajali mbaya ambapo ilibidi atumie kiti maguru. Akaanza kuchora kazi ambazo zimechunguzwa kote na wanafunzi kote ulimwenguni. Annie Clark alishinda shindano la kuwa na hati bora zaidi akiwa na miaka 7. Cha kushangaza ni kuwa Annie alishinda licha ya kuzaliwa na ulemavu wa mikono. Ulemavu ni hali ya kuwa na changamoto ya kudumu mwilini au akilini ambayo humzuia au kumtatiza mtu anapotekeleza shughuli zilizo kawaida. Mlemavu ni mtu ambaye ana kilema au hitilafu katika kiungo au viungo vyake. Kiwete, mtu aliyelemaa miguu asiweze kutembea. Kiziwi, mtu ambaye hana uwezo wa kusikia. Bubu, mtu ambaye hana uwezo wa kuongea. Kiguu, mtu mwenye hali au hali yenyewe ambapo mguu umelemaa au kufupika kutokana na ajali au ugonjwa. Unyonga, kuumia nyonga au ulemavu unaotokana na nyonga. Kibiongo au kijongo ni mtu mwenye nundu mgongoni. Kibogoyo ni mtu asiye na meno. Kigugumizi ni mtu mwenye shida ya kutamka maneno. Chongo ni mtu mwenye jicho moja baada ya jingine kuumia. Kikono ni mkono mfupi au ulioathirika, labda uko butu baada ya kukatwa. Kigosho ni hali ambapo kiungo kimepinda. Kwa mfano, kigosho cha mguu ni hali ambapo miguu hupinda ndani magotini. Kuna kigosho cha mkono pia. Matege, miguu iliyopinda. Karibu tena mpenzi mtazamaji, Fuatilia kwa kubonyeza subscribe na kugonga kengele. Asanteni.